Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Naomba mkae wapendwa. Tunaendelea na kichwa chetu kinachosema ushindi katika Yesu Kristo. Ushindi katika Yesu Kristo. Na jana tumeona kwamba tunaweza kushinda vita vyetu kwa kutumia damu ya Yesu Kristo. Kwa kutumia damu ya Yesu Kristo na nguvu ya neno lake na ushuhuda wa maisha yetu, tunaweza tukamshinda adui, tunaweza tukashinda vita, na Mungu mwenyewe ndiye ambaye anatushindia. Bwana Yesu asifiwe. Soma na mimi ile Zaburi ya 44. Zaburi ya 44 ule mstari wa 5 hadi ule wa 7. Zaburi ile ya 44 ule mstari wa 5 hadi ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi. Anasema, kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Maana sintautumia upinde wangu wala upanga wangu hautaniokoa, bali wewe ndiwe uliotuokoa na watesi wetu, na watuchukiao umewaaibisha. Amen.
Amen.
Mtunga Zaburi anaonyesha wazi kwamba ametambua nguvu iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Ametambua uweza ulioko ndani ya Yesu Kristo. Anasema, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Kwamba kwa nguvu za Mungu tuna uwezo wa kuangusha maadui zetu, tuna uwezo wa kuangusha wale ambao wanatuvuta nyuma na kuturudisha nyuma. Tuna uwezo wa kuweza kushinda kwa kuwa anayepigana ni Mungu kwa ajili yako. Lakini anasema, kwa maana sintautumia upinde wangu wala upanga wangu hautaniokoa. Anatambua wazi kabisa nguvu za kibinadamu haziwezi kumsaidia, ila nguvu za Mungu ndizo ambazo zinamshindia yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu kupitia Yesu Kristo anaweza kuwa silaha ya moto kwa adui zako, na kila silaha ya adui zako isifanikiwe kufanya kazi yoyote katika maisha yako. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu mwenyewe ni silaha tosha ya kupigania watoto wake. Na ukiweza kutambua hivyo, wapendwa watu wa Mungu, vita ambavyo pengine uliwahi kupigana au uliwahi kupitia havitaweza kusimama vikaendelea kudumu katika maisha yako, kwa kuwa Mungu ataingilia kati na ataenda kuviondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia hata watu wengi ambao wamepita kwenye changamoto, tunaweza tukamchukulia Ayubu. Ayubu alipigana vita vya maisha yake mwenyewe, na vita hivi ambavyo alivipigana ni vita ambavyo Mungu alitaka kujitwalia utukufu. Sasa inawezekana kabisa Mungu akaruhusu adui akaleta vita katika maisha yako kwa lengo la kujitwalia utukufu, lakini wewe ukashindwa kutambua kwamba Mungu anataka ajitwalie utukufu katika vita hivi, ukarudi nyuma kiimani, ukarudi nyuma kuacha kutafuta uso wa Mungu, ukakata tamaa, ukafanya mambo mengine ya kupigana kimwili, na mwisho wa siku ukashindwa kupata yale ambayo Mungu angetupatia. Siamini kama kuna mtu amepigana vita vya kumzidi Ayubu, lakini bado aliweza kushinda vile vita, na baadaye Mungu alimrejeshea baraka zake mara mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ayubu 1 mstari wa 14 hadi ule wa 22 unaeleza wazi. Ayubu 1 mstari wa 14 hadi ule wa 22 anasema, mjumbe akamfikiria Ayubu na kumwambia, hao ng'ombe waliokuwa wakilima na punda waliokuwa wakilisha karibu nao, mara Waseba wakawashambulia, wakawachukua, wakaenda nao, na wamewaua hao watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema.
Waliwateketeza kondoo na wale watumishi na kuwaangamiza. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa akali akinena, akatokea na mwingine na kusema, Wakaldayo walifanya vikozi vitatu, wakawaangukia ngamia, wakaenda nao, naam, wamewaua wale watumishi kwa makali ya upanga. Mimi peke yangu nimepona, mimi tu kukuletea habari. Huyo alipokuwa angali akinena, wakatokea na mwingine na kusema, wanao na binti zako walikuwa wakila na kunywa divai katika nyumba ya ndugu yao mkubwa. Mara tazama, upepo wenye nguvu ukatoka pande za jangwani, ukaipiga hiyo nyumba pande zote nne, nayo ikaanguka, au vijana nao wamekufa, na mimi peke yangu tu nimepona kukuletea habari. Ndipo Ayubu akainuka akararua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudia. Haleluya! Angalia taarifa zote alizopelekewa za maumivu, za uchungu, za kukatishwa tamaa, lakini alichokifanya alianguka chini akasujudu, akanyenyekea, akamshukuru Mungu katika yote, akamwambia Mungu asante. Kusujudu ni roho ya unyenyekevu, ni roho ya kushuka, ni roho ya kuona kwamba kuna kitu ambacho Mungu anaweza akakifanya katika maisha yako. Angalia, mtoto mmoja tu angekufa, watu wanaongea maneno mengi, wanaumia, wanagaragara. Huyu kabla hajamaliza kuongea anakuja mwingine, kabla hajamaliza anakuja mwingine, kabla hajamaliza anakuja mwingine. Lakini ukiendelea kusoma habari ya Ayubu, Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakutenda dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hivyo kinachotunyima sisi kufikia pale ambapo Mungu anataka tufike ni kukosa roho ya uvumilivu katika mapito. Bwana Yesu asifiwe. Ni kuwaza kwamba kila pito ni la adui. Ni kuwaza kwamba kwa nguvu zetu tunaweza tukapigana vita. Ni kuwaza kwamba kila pito ni la kutuangamiza na tunaweza tukapigana nalo. Si kila pito ni la kukuangamiza. Pito lingine linapita tu ili Mungu akunyanyue viwango vingine. Kwa hiyo ukiweza kukaa mikononi mwa Mungu ukalitambua hilo, Mungu atakufikisha mahali ambapo hukutarajia kufika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Natamani mwaka 2026 tumruhusu Mungu akapigane vita vyetu, na yeye mwenyewe akasimame kwa ajili ya maisha yetu. Kitabu kile cha Isaya mlango wa 54 mstari wa 17. Isaya 54:17. Neno la Mungu nasema hivi. Isaya 54:17 anasema, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa kosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Haleluya. Kama Mungu mwenyewe anaachilia urithi wake kwa watu wake, urithi ambao hata silaha ikitupwa wewe unaweza kugeuza kuwa kosa kwa yule aliyetupa ile silaha. Uweza wa kuweza kubadilisha vita kutokuwa vita juu yako. Anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa kosa. Haleluya. Mara nyingi kama kuna maneno mabaya yaliyotamkwa kwa ulimi ili kuweza kukuangamiza wewe, ili kuweza kuangamiza watoto wako, Biblia inasema una mamlaka ya kugeuza maneno hayo kuwa ujinga, wala yasifanye kazi katika ulimwengu wa roho. Pengine wao watakuwa wamejifurahisha kwamba tumetamka mabaya, tumezika na jina lake, tumezika na jina la watoto wake, tumezimisha ndoto zao, tumeua vipawa vyao kwa kuwa tumetamka maneno ya kichawi. Lakini Biblia inasema, oh, una silaha katika ulimi wako ya kugeuza maneno ya wachawi na waganga na watesi wako kuwa ujinga, wala yasifanye kazi katika ulimwengu wa roho. Haleluya, watu wa Mungu.
Na kama Mungu ametupa mamlaka hayo, anasema huo ni urithi. Ameturidhisha. Kila silaha haitafanikiwa, kwa kuwa iko silaha ya Mungu ndani mwako, kwa kuwa iko nguvu ya Mungu ndani mwako, kwa kuwa uko uweza wa Mungu ndani yako. Anasema katika hukumu utahukumu kuwa kosa, na huu ni urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwa kama Mungu anaachilia urithi juu yetu, ni sisi tu tujiweke tayari kutumia urithi huo wa jina la Mungu, wa damu ya Yesu Kristo pamoja na neno lake kuweza kushinda watesi wetu. Na tusikubali kupambana wenyewe, bali tumwambie Mungu, pambana na wanaopambana nasi, maana Mungu anaweza na Mungu anatosha katika maisha yetu. Amen. Tukamwabudu Mungu, tukaombe.
Yes. 1, 2. Nani kama wewe?
Yes.
Nani kama wewe? Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe? Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Yesu, Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Yesu, Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu. Yesu, Yesu Mwokozi, Mfalme mkuu takatifu.
Mwambie Mungu yeye ni mfalme kwako, yeye ni mweza kwako, yeye ni mwenye nguvu kwako, yeye ni mwenye mamlaka, yeye ni mwenye uweza juu ya maisha yetu.
Wewe ni Wewe ni Wewe ni mfalme.
Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza, tunalihimidi jina lako asubuhi ya leo, kwa kuwa wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, Mungu mwenye utukufu na uweza, Mungu mwenye nguvu na neema za kipekee. Tunalitukuza jina lako e Bwana. Tunasema asante kwa muda uliotupa, asante kwa asubuhi njema ya baraka, asante kwa kutafakari neno lako, na neno lako hilo Bwana tunakusihi likapate kuingia katika maisha yetu, likapate kibali machoni pako e Bwana, likapate kuisha nafsi zetu Mfalme, katika jina la Yesu. Tukijiachilia mikononi mwako Yesu, tunaomba rehema, tunaomba toba, tunashuka magotini pako, tunanyenyekea e Bwana, maana sisi ni wanadamu wadhaifu wenye dhambi.
Uturehemu, tunaomba utuoshe pale ambapo tumekukosea Bwana. Kwa maneno yetu tumekutenda dhambi, kwa mawazo yetu tumekutenda dhambi, kwa hisia zetu tumekutenda dhambi, kwa matendo yetu ya kibinadamu tumekutenda dhambi. Lakini ni Mungu uliyesema, "Njooni kwangu ninyi ambao mnalemewa na mizigo, nami nitawapumzisha." Tunakuja mbele yako na mizigo yetu ya dhambi, tunaomba Bwana utupumzishe.